Kwa siku ya pili, shughuli za kawaida zimetatizwa mjini Kericho baada ya wenyeji kuandamana wakilalamikia ujenzi wa viwanda karibu na makazi yao. Waandamanaji hao waliojawa ghadhabu wanadai kuwa viwanda vimekuwa vikijengwa bila ya wenyeji kuhusishwa. Wanasema ujenzi wa viwanda hivi huenda ukawa na athari kubwa kwao, zikiwemo zile za kiafya. Sasa wanaitaka serikali ya kaunti na idara za mazingira kuingilia kati na kuwapa majibu ya maswali yao na pia kuondolewa mara moja kwa viwanda hivyo. Pia wameapa kuendelea na maandamano hayo hadi suluhu itakapopatikana.
Kitu ambayo inaendelea hapa, kunayo ujenzi wa gas plant, yani ujenzi wa nini ya gesi ambayo inatengenezwa hapa hivi. Sisi hata mimi ni mmoja wa mzee wa kijiji, sijui chochote ambayo inaendelea. Mimi ni mmoja ambaye inafaa tujulishwe, tuambiwe hapa tuko na business association ambayo tuko nayo hapa, hatujaambiwa.
Hatujaambiwa.
Hatujaambiwa chochote. Tumeambiwa kweli?
Hata mimi hakuna.
Nani anajua? Nani anajua?
Hata mimi chairman wa mayuti bado sina hiyo habari.
Sasa mnasikia tunaambiwa kwamba inatengenezwa kisirisiri. Na jambo ambalo ningependa kujulisha, Governor, can you go to your people from the physical planning? We go to the NEMA, we go to the environment officers. Can you tell them to come here and tell us why, who gave them permission to come and build this thing before consulting the society?